Welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. You know why? Yesterday at Nyamira County, my people, youths burned out the UDA t-shirts after claiming that waliweza kupewa 1200 waweze kushangilia Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini wao ni wa one term, my people. So Kenyans, mi nasema hivi according to my opinion, si vibaya kupatiwa 1000, 2000, 1500 kwenda kushangilia William Samoei Ruto, my people, ama nini, kama salary yako inakuanga ndogo kuliko 1000 ama 500, my people. Lakini jichunge, because nasema hivi because, my people, kuna hizi mnapatiwa 1500, 2000, my people, mnaenda kuvuruga mikutano ya opposition, my people, lakini unaona watu wengine magoons wana end up kupigwa vita, my people, at least wanatumia pesa mingi kuliko pesa yenye walipatiwa wakuje watoe hiyo vurugu, my people. So according to me, naweza sema that wewe tumia akili, pewa hiyo 1000, enda pale shangilia William Samoei Ruto, kwa sababu at least hadi ukikaa hivi free, my people, hauwezi pata hiyo 1000. Tuonge tu kweli, hizi pesa ni zetu, lakini pale kwa ballot box, my people, tumia akili yako, tumia ujanja yako, my people, ujue huyu mtu anafanya kazi gani, huyu mtu alitusaidiaje, my people. At least uende uvote a good leader na ambaye unaona ako sawa kulingana na wewe, my people. Sisemi William Samoei Ruto ni mbaya, my people, sisemi Rigathi Gachagua ni mbaya, my people, lakini fanya juu chini, wewe ukipatiwa hiyo pesa, my people, unajua nasikianga ati, oh, money have power, ukipatiwa 1000 utaenda kuvotia huyo mtu amekupatia pesa, my people. No, no, it does not have power. Wewe tumia akili yako, my people, ujue what is happening, my people. You vote a good leader, my people, at least aweze kutuongoza vizuri, my people. Use tusitumiwe vibaya, my people, au sio? This 1500, my people, haziwezi kusaidia sana, my people. Hii ni agenda yako unauza pale, na kumbuka kuna this speech, Embu Governor Cecily Mbarire aliweza kusema eti yo hadi watu wa Embu hadi wakipatiwa 100, my people, watafurahia na waende kuvote wa Muthende asubuhi, my people, na ndivyo tuliona pale Embu County, my people. Cecily Mbarire alikuja ati na maswiti akapatia watu wazee, yani unaona mtu mzee yani anapatia switi ya 10 bob, my people, na this certain so called governors, yani ni Cecily Mbarire, yeah, Cecily Mbarire of Embu County, my people. You know, this is so sad, my people. And so if you can remember very well, Ida Odinga aliweza kutuambia that politics tusiweke kwa roho, my people. And so tumeweza kuona some youths kama pale upande wa Kisumu, my people, wakivandalize, wakidemolish a shed that was built by the former Secretary General of ODM, that is the Senator of Nairobi County, Edwin Sifuna, my people. Ati wakibomoa wakisema ati yo Sifuna I respect Mr. Oburu Odinga, my people. Let me ask you, kwani Edwin Sifuna atakuja kwa hiyo shed, atakuja kuenjoy that shed, my people? You know, sometimes we have to use our common sense, my people. That shed ilijengwa na former Secretary General of ODM Party, that is the Senator of Nairobi County, Edwin Sifuna, ili iweze kusaidia the residents of Kisumu County, my people. Lakini sasa the residents of Kisumu County wamelipwa, wameanza kudemolish that sheds, my people, eti kwa sababu Edwin Sifuna asupport Oburu Odinga, my people. You know, hapo uko na kitu tunakosa, and that is the education one, my people, au sio? So our second story is that TikToker Naomi Kuria, who recently faced the backlash for supporting Mr. Excellency William Samoei Ruto, has been affected by the airline's closure and she is appealing to Kenyans for help, my people. So kulikuwa hivi, this TikToker Naomi Kuria aliweza kutembea vile wanatembeanga na beshte yake, sijui anaitangwa ni nani, my people, anakuanga content creator sana sana, my people.
Anaenda na travel in some certain countries, my people, anaonyeshana vile hiyo country kuko venye ma traditional wanafanya hizo vitu, my people. And so saa hii manze kumeweza kutokea this World War 3, eh? Kunasemekana ni World War 3 kwa sababu ni kubaya, my people, eh? Signal iko red saa hii. USA, Israel wana strike the Iran, my people. Nayo Iran, it has already striked five good countries within one hour, my people. So those five good countries imeweza kustrike kwa sababu ya kuko na these USA bases, my people, ziko kwa hizo macountry, and that's why wameweza kuzistrike ndivyo USA isiweze kuwafikia kwa sababu hizo bases ziko karibu na Iran, my people. Wanataka kuzimaliza ndivyo hadi USA wakituma some bomb ama missile, my people, ikuwe very far, very far, at least zinaonekana, my people. This is so sad, my people, kuona vile kunaendelea kwa sababu kuna watu wako Qatar, my people, wa Kenya, kuna watu wako pale Saudi Arabia, my people, yani watu wengi wako Middle East, my people, especially some Kenyans wenye wanaendanga kufanya kazi pale upande wa Middle East, my people. Yeah, I do pray for them, my people. Kama uko na relative huko ama friend ama partner, my people, just pray for her or him, my people. Yeah, at least waweze kurudishwa Kenya kwa sababu mazee si kuzuri, eh? Hawastahili kukaa hapo kukiwa hivi, my people, au sio? Let's check that video of Naomi Kuria, my people. Yeah, subscribe, hit the notification button, my people, and also like this video, au sio? Tupatane next time.
Hi, what's up, guys? So again, we are caught up. Makosa imefanyika pahali because this airline closure is affecting me.
Mm-hmm. Yes.
I'm supposed to fly back to Nairobi at the end of this week, and the airline yenye nilikuwa nafaa kuja nayo, it had to be specific.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ndio ina experience closure because UAE again.
They're not operating. Yeah. Yeah.
So we are caught up in a very big confusion between either initiating a refund from the airline, which we really don't know because it might take some time.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
The airline, we have not received any positive communication from the airline. Wanasema tu amefunga, and if you want to initiate a refund, you can, maybe so that you may travel with another airline.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And having that we cannot predict the outcome of this matter, whether it's getting better or even worse, I think I really need to hop on to the fastest flight back home, which is tricky because, yeah,
Mm-hmm. Yeah. Which is we have two options. We have Kenya Airways, and which Kenya Airways doesn't fly to Malaysia and doesn't go to Bali. We have Ethiopian Airline, but then for you to get in Ethiopian Airline, you need $1,000 plus, and that is just one way, you know.
As per now, we don't know about tomorrow.
And as per now, and now another thing is if she has to use Kenya Airways, she has to fly to a country that requires visa. Even if you're doing transit, you need a transit visa. So you need to apply visa. And I don't know how long will it take for us to apply the visa. So guys, we're here. In case you know that you can give us a solution, because I believe you're there and to give us a solution, please comment down below and also DM me, DM Naomi, and then see how we will help a girl, because she needs to go to Kenya because she has some things she needs to attend to and which is urgent. We would have gone with her to my next country, but as of now, that is the only thing that we need to do, and just reaching out to you. How are you feeling about it?
I'm kind of caught up in the in-between.
I know.
I have never experienced this before.
It is well. I believe everything.
We really need help. I actually really need help to navigate this whole situation here.
Yeah.
Wait.
Reach out to us. Let's end this thing.